Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Tumewaona watu wengi waliopotoka ambao hawapendezi hata kidogo. Yaani mzazi anapomlea mtoto ni kana kwamba anamlea muuaji ambaye atampeleka kaburini. Natumai hungependa maisha yako yawe kama ya watu hao. Unapompata mtoto huwa unapenda akue na awe mtu wa maana katika jamii. Swali ni je, huyo mtoto anastahili kukua vipi? Usiwe na hofu, kunalo tumaini. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 2 kifungu cha 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tunaona vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa. Na kwa sababu tunajua ya kwamba Bwana Yesu ni wa maana sana, na hata wakati alipokuwa humu duniani alikuwa wa maana sana. Anaweza kuwa kielelezo chema cha vile tunavyostahili kukua, na tena ni kielelezo chema cha vile tunavyoweza kuwalea watoto wetu. Neno linatuambia ya kwamba Bwana Yesu alikuwa katika kimo. Alikuwa katika kimo. Neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa 6 kifungu cha 3 tunasoma na kusikia hivi: huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yaani hawa ni watu wa Nazareti, mahali ambapo Bwana Yesu alikulia, na wanamtazama na kusema mambo haya. Wanasema huyu si yule seremala? Yaani wanamtazama Yesu na kuona ya kwamba ni seremala. Na ili yawe seremala, alikuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi na nyundo, kufanya kazi na msumeno, kuinua miti, kuinua bao. Yaani alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Kwa maneno mengine tunaweza kusema ya kwamba alikuwa amekuwa katika kimo. Tukiendelea, tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, tusome mlango wa 2 kifungu cha 3. Tunamuona mtume akisema maneno haya: ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Anaongea kumhusu Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema ndani yake yeye, yani ndani yake Yesu, hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Amekuwa katika hekima. Na tena Bwana Yesu yeye mwenyewe aliyasema maneno haya katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 kifungu cha 42. Hebu sikiliza. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Bwana Yesu anaposema ya kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani, anaongea kuhusu yeye mwenyewe. Anasema ya kwamba mimi Yesu nipo hapa na mimi ni mkuu kuliko Sulemani. Tunajua ya kwamba Sulemani ndiye aliyekuwa mtu aliyekuwa na hekima sana hapa duniani, na hakujawahi kuwa na mtu mwingine mwenye hekima kama yeye. Lakini Bwana Yesu anaongea na kusema ya kwamba yeye ni mkuu kuliko Sulemani.
Ni mwenye hekima hata kuliko Sulemani. Yesu alikuwa katika hekima. Tumeona ya kwamba Bwana Yesu alikuwa katika kimo, na tumeendelea na kuona ya kwamba alikuwa pia katika hekima. Hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 8 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka-zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yoana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Tunamuona Bwana Yesu akiwa na wale thenashara, na tunaambiwa ya kwamba walikuwa pamoja naye. Hawa thenashara ni wale mitume 12. Yesu aliwapenda nao walimpenda na wakamfuata. Yesu na mitume walikuwa na uhusiano wa karibu. Tena tunaona ya kwamba palikuwa na wanawake ambao walikuwa na uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu. Tunaambiwa ya kwamba walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hebu nirudie niseme ya kwamba Bwana Yesu alikuwa na mitume ambao walikuwa wanampenda sana, naye pia alikuwa anawapenda. Yaani walikuwa na uhusiano wa karibu. Na tena kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanampenda Yesu sana, naye Yesu alikuwa anawapenda, na hao wanawake walikuwa wamejitoa na wakawa wanamhudumia kwa mali zao. Na kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba Yesu alikuwa akiwapendeza wanadamu, akiwa na uhusiano mwema na wanadamu. Tumeona Yesu alikuwa katika kimo, akakuwa katika hekima, na akakuwa akiwa na uhusiano mwema na wanadamu. Hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 kifungu cha 35. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Huyu ni Mungu Baba ananena kumhusu Bwana Yesu, na anasema ya kwamba huyu ni mwanangu. Anamuita mwana wake, na ni mwana wake aliyempenda sana. Hata anaendelea na kusema mteule wangu, anamuita mteule wangu, na anaendelea na kuwaambia watu wamsikie, wamsikie yeye. Yaani tunaona Bwana Yesu alikuwa akiwa na kibali mbele za Mungu Baba, akiwa na uhusiano mwema na Mungu Baba, na kwa hivyo alikuwa akimpendeza Mungu. Hebu nirudie tena niseme ya kwamba Bwana Yesu alikuwa katika kimo, akakuwa katika hekima, akakuwa akiwa na uhusiano mwema na watu, yani na wanadamu, na akakuwa akiwa na uhusiano mwema na Mungu. Na diposa Luka katika kitabu cha Luka mlango wa 2 kifungu cha 52 akasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Luka alikuwa daktari, na akiwa daktari alijua vile watoto walivyozaliwa na vile walivyokuwa. Na kwa hivyo anapotuambia vile Bwana Yesu alivyokuwa, kuna mambo muhimu ambayo anataka tujifunze na vile Bwana Yesu alivyokuwa. Na hayo mambo ni haya ambayo tumekuwa tukirudia sana. Yesu alikuwa katika kimo, akakuwa katika hekima, akakuwa akiwa na uhusiano mwema na wanadamu, na akakuwa akiwa na uhusiano mwema na Mungu.
Na hivyo ndivyo tunastahili kukua na hata kuwalea watoto wetu. Kunayo hadithi ya mtoto aliyekuwa na kuwa mtu wa maana sana katika jamii. Katika nchi fulani mtoto alizaliwa, na huyo mtoto akaendelea kukua, na alipokuwa akikua akawa anawasaidia wazazi wake kuchunga mifugo. Na alipokuwa akikua alikuwa mtoto mwenye furaha, mtoto ambaye alikuwa anapenda sana kuimba. Akichunga mifugo akawa anaimba, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Akawa anaimba vizuri sana. Akaendelea kukua na akawa kijana. Na alipokuwa kijana kukawa na adui ambao walikuja na wakaivamia nchi yake. Na hao adui walikuwa na jeshi kubwa sana, na ilikuwa imeongozwa na jitu la mtu. Watu wa nchi yake, hata mfalme wao, wakawa wanalitazama hilo jitu na kutetemeka. Siku moja huyo kijana alienda vitani na kuliona hilo jitu la mtu. Akalitazama, akaona alikuwa mtu mkubwa mno aliyekuwa na chapeo ya shaba kichwani, dari ya shaba, na tena alikuwa amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake. Yaani ni mtu mkubwa, na alikuwa amevaa chuma, chuma kichwani, kifuani, tumboni, miguuni, yani mwili wake wote alikuwa ameufunika kwa chuma. Na pamoja na hayo alikuwa na mkuki mkubwa, na alikuwa na upanga, na tena alikuwa na gao. Wakati huo huyo kijana alikuwa amekuwa katika kimo, lakini hakuwa na kimo kikubwa kama hilo jitu la mtu. Na pamoja na kuwa alikuwa amekuwa katika kimo, alikuwa amekuwa katika hekima. Yaani alikuwa ni kijana mdogo, lakini kijana mwenye hekima. Na akiwa mwenye hekima, akalitazama hilo jitu la mtu, akaona kwa kweli limefunikwa kwa kutumia chuma. Lakini hekima ikamwambia ya kwamba hilo jitu lazima liwe likiona na likipumua. Kijana akautazama uso wa hilo jitu kwa makini, akaona kulikuwa na sehemu ya uso wake ambao haukuwa umefunikwa. Na kijana alikuwa ameamua ya kwamba atapigana na hilo jitu la mtu, na akaona hatapigana nalo kwa upanga na kwa mkuki na kwa kujikinga kwa gao. Akaamua atapigana nalo kwa kutumia kombeo, yani sling, na jiwe. Kijana hata kama hakuwa na nguvu kama jitu, alikuwa na nguvu ya kuweza kukimbia na kurusha jiwe kwa kutumia kombeo. Kijana akatimua bio, akawa anakimbia akielekea pale jitu lilipokuwa. Na watu walipoona hivyo, wengine wakawa wanamkodolea macho na wengine wakawa hata hawapumui. Kijana akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kobeo lake, akampiga huyo mtu katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. Jitu la mtu likaanguka chini pu. Kijana huku akiwa amejawa na ujasiri, akauchukua upanga wa hilo jitu akalikata kichwa. Watu wa nchi ya kijana yule walipoona ya kwamba jitu limekufa, wakawa na nguvu mpya, wakapigana na adui mpaka wakawashinda. Kijana huyo ni Daudi. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Samueli, usome mlango wa 17 na wa 18, utaona ya kwamba Daudi aliwapatia watu wake ushindi mkuu sana. Na Daudi alikuwa amekuwa katika kimo, Akawa amekuwa katika hekima na akawa na uhusiano mwema na watu, hata akawa na uhusiano mwema sana na mwana wa mfalme. Na zaidi ya hayo yote, akawa na uhusiano mwema na Mungu, yani akawa ameiweka imani yake kwa Mungu na huyo Mungu akamsaidia. Kiini cha ufanisi wake kikawa ni kuwa na uhusiano mwema na Mungu, yani akawa amepata kibali mbele za Mungu. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kukua vivyo hivyo. Unastahili kukua katika kimo, katika hekima, ukue ukiwa na uhusiano mwema na watu na ukiwa unampendeza Bwana Mungu. Na ili uweze kukua hivyo, unastahili kuanzia na kumpendeza Mungu. Hicho ndicho kiini cha kukua kwa njia inayofaa. Ukimpendeza Bwana Mungu, atakusaidia na utaweza kukua katika kimo, atakupa hekima na pia atakusaidia uweze kuwa na uhusiano mwema na watu. Bwana Yesu alikuwa katika hekima na kimo na akiwa na uhusiano mwema na watu na akimpendeza Mungu. Kuwa hivyo, walee watoto wako hivyo, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.